Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Luka sura ya pili ule mstari wa 40. Kitabu cha Luka sura ya pili ule mstari wa 40. Tutasoma mstari mmoja alafu tutaruka tutaenda kwenye mstari wa 52. Kumbuka tupo kwenye mwezi wetu wa kukua katika hekima. Kama uko excited sema amen. Tupo kwenye mwezi wetu wa kukua katika hekima, na leo nitaanza kufundisha kutokea hapo katika jina la Yesu. 1 2 3 anasemaje? 1 2 3 tusome kwa nguvu, anasemaje? Ehe, akaongezeka nguvu. Ehe, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa. 1 2 3 tusome tena kwa sauti kama maji mengi. Aha, mstari wa 52 anasema kitu gani? 1 2 3. Naye akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu pamoja na wanadamu. Kutokea kwenye haya maandiko nitakuwa ninafundisha kuelewa na kukua katika roho ya hekima, understanding the spirit of wisdom, understanding and growing in the spirit of wisdom, kuelewa na kukua katika roho ya hekima. Now, siku moja nilikuwa nimekaa ninamsikiliza na ninapita pita kwenye YouTube, nikakutana na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Pastor Sam Ayedemi. Wakati ninaendelea kusikiliza, nilipokuwa nasikiliza ushuhuda, kuna kitu kikashika ufahamu wangu. Nikamsikia akawa anaelezea jinsi ambavyo walianza huduma yao wakiwa kwenye ukumbi, kama ambavyo watu wengine wanaanza kwenye ukumbi. Nasema neema ya Mungu ilikuwa kubwa sana wakiwa kwenye ule ukumbi, wakaendelea na ile huduma. Baadaye Mungu akawaongeza, ukumbi haukuwatosha tena, wakaongeza ibada. Baadaye Mungu akawaongeza na akawabariki, wakapata kiwanja cha kanisa kutoka kwenye ule ukumbi, wakapata kiwanja ama uwanja wa kanisa. Na wakati namsikiliza akasema kitu ambacho kilichukua ufahamu wangu. Akasema tulipopata uwanja wa kanisa, kwa hiyo tukatakiwa kuhama kutoka pale tulipokuwa kwenda kwenye uwanja ule ambao tumeupata. Anasema walipokuwa wameshafanya process zote na wakawa wameshaandaa strategies za namna ambavyo wataenda kufanya wakifika kwenye huo uwanja mpya, lakini baadaye kuna kitu kikaja moyoni mwake, akamwambia nenda kamuone mzee mmoja kati ya wazee wako wa imani ambao ukamshirikishe hii baraka ambayo imetokea. Sam Ayedemi anasema, mtumishi wa Mungu anasema akainuka akaenda kumuona mmoja kati ya mababa, na naamini alikuwa ni Bishop David Oyedepo. Akaenda kumuona na anasema alipofika pale akamuelezea muujiza. Akamwambia baba, nimekuja na muujiza. Akamwambia muujiza gani? Akamwambia tumepata kiwanja chetu na tumepata mahali ambapo tunahamia, tunamshukuru Mungu sana. Anasema baada ya kutamka maneno yale, mzee kuna maswali kama matatu ambayo alimuuliza. Swali la kwanza alimuuliza akamwambia, mahali mlipopapata ni jirani na mahali mlipo ama ni mbali? Akamwambia ni mbali kutokea mahali tulipo. Swali la pili akamwambia, unajua unapopata eneo jipya kuna watu utaenda nao na kuna watu hautaenda nao. Akasema ndio, ninajua. Akamwambia unajua huko utapata watu wengine wapya wengi zaidi? Akamwambia ndio, unajua. Baada ya kujibu maswali hayo yote, swali la mwisho likawa, umejiandaa kufanya nini ikiwa ni sehemu ya wewe kwenda kuanza hilo eneo ambalo Mungu amekuwekea? Mtumishi wa Mungu anasema nikamwambia kwa ujasiri ya kwamba tumepanga tutakapofika tutakuwa na maombi ya nguvu ya mfungo wa siku 21. Mzee akamwambia vizuri. Swali jingine, unadhani wewe nguvu ya huduma yako ni nini? Yaani kwa nini watu wanakufuata wewe? Unajua kila eneo watu huwa wanaenda kuna kitu wanafuata.
Unakumbuka wakati nakufundisha kwa habari ya roho ya nguvu, Yesu alivyokuwa anauliza wale wanafunzi, anasema mlipotoka mkaenda kule nyikani mkamfuata Yohana Mbatizaji, mlifuata kitu gani? Mlifuata kumuona mtu mwenye mavazi mazuri? Kwa hiyo kumbe kuna watu wanaingia kanisani kwa sababu kuna mavazi mazuri kwa mujibu wa Yesu. Anasema je, mlifuata kwenda kuangalia jinsi ambavyo upepo unapepea unapepea kwenye nyasi? Akasema hapana, lakini mlifuata kitu gani? Mlimfuata nabii. Kwa hiyo maana yake kila kitu kinachotokea, na tunapoona kila mahali kuna mtu ana matokeo na watu wanamfuata, kuna kitu anakifuata. Anasema akauliza, unadhani kwa nini watu wanakuja kusali kwenye kanisa lako? Akamjibu akasema, ninadhani kitu kikubwa, sio pekee, kikubwa ambacho wanakifuata kwenye kanisa langu ni kwa sababu ya neema na uwezo ambao Mungu amenipa wa kufundisha neno la Mungu. Anasema aliposema hivyo akamwambia, kwa hiyo watu wanakuja kwako primarily kwa sababu wanatamani kulishwa kwenye neno. Akasema ndio. Akamwambia, unaonaje utakapohamia kwenye eneo lako jipya, kwa nini usifanye semina ya siku 21 badala ya kufanya maombi ya mfungo wa siku 21? Now, unajua kwa nini umepiga makofi? Kwa nini umepiga makofi wakati kufunga na kuomba si dhambi? Na tunajua hata Yesu mwenyewe alisema, lakini namna hii haitoki ama haiwezekani isipokuwa kwa kufanyaje? Kwa kufunga na kusali. Kwa nini umepiga makofi alipoambiwa akafanye semina ya siku 21 badala ya maombi ya siku 21? Kutokana na hii hadithi ambayo nimekusimulia na hii conversation iliyoendelea, we mwenyewe tayari umekuja kugundua kuna kitu hapa kilikuwa kinaitwa knowledge na kuna kitu hapa kilikuwa kinaitwa wisdom. Huyu mtumishi wa Mungu yeye alikuwa ana knowledge ya namna mambo yanatakiwa kufanyika, lakini kuna mtu mwingine alikuwa ana hekima ya namna mambo yanatakiwa kufanyika. Hakumkataza kufunga, hakumkataza wa kuendelea na yale maombi, lakini alimwambia unaonaje ukianza kwanza? Maana yake hekima inamtuma mtu, inamwambia nenda kafanye kitu ambacho ni nguvu yako kwanza, ambacho hicho kwanza ndicho kitakutambulisha eneo lilopo, alafu utafanya kitu kingine. So it has to tell you, hekima ni uwezo wa kuweka vipaumbele. Si kama kuna mtu ananielewa hapa ndani. Na hicho ndio kitu ambacho natamani nikufundisha, na ndio kitu ambacho nakufundisha. Moja kati ya kitu ambacho kitakusaidia sana kujua, tunapofika mahali ambapo tunamwamini Mungu juu ya mambo makubwa ambayo yanatokea yanatakiwa kutokea kwenye maisha yetu, na tunatamani Mungu afanye kwenye maisha yetu. Wakati najiandaa na somo hili, wakati naendelea kutafakari kile ambacho Roho Mungu anataka aseme, Roho Mungu aliniambia kitu cha ajabu sana. Moja kati ya kitu ambacho kilikuja kama msukumo ndani yangu ya kwamba mmekuwa na kiu ya kumtafuta Mungu, mmekuwa na kiu ya kumuomba Mungu, mmekuwa na imani juu ya mambo makubwa na ya ajabu yatakayotokea. Na Roho Mungu najua aliniambiaje, akaniambia ni kweli yatatokea. Watu wanatamani kuona miujiza, kuona mipenyo. Akaniambia kwa sababu mmenitafuta, ni kweli hivyo vitu vikatokea. And I was so excited moyoni mwangu. Nilikuwa nipo kwenye poli fulani mahali fulani kule. Nikafurahia moyoni mwangu ya kwamba it's going to happen. Lakini Roho Mtakatifu akaongea na mimi kitu ambacho kilikuwa kama swali ya kwamba baada ya milango hii kufunguka, baada ya hayo miujiza kutokea, are they prepared enough to handle the positions? Je, wameandaliwa kiwango cha kutosha kwenda kutoshea muujiza? Unajua, nikwambie kitu ambacho kitakusaidia mwanangu. Jambo la kwanza litakalokusaidia, maombi ni nguvu ya ulimwengu wa roho ambayo wakati mwingine huwa inafanya mambo kinyume na taratibu. Nani ananielewa? Yaani kuna mlango, kuna wakati haukutakiwa kufunguka kwa kanuni na taratibu za kikawaida, lakini kuna kiwango cha maombi ukifanya kinaweza kusababisha mlango ambao haukutakiwa kufunguka ukafunguka, alafu ukaingia. Sasa maana yake hapo utaelewa ya kwamba kilichokuingiza kwenye hayo malango ni muujiza, lakini ni vizuri ukaelewa hautaenda kuishi kwa muujiza, utaenda kuishi kwa kanuni, na kanuni mojawapo ni hii kanuni inaitwa kanuni ya hekima.
Kwa hiyo sio shida Mungu kukupa mume, lakini ngoja nikwambie, mume utaishi naye kwa hekima kuliko kiwango cha maombi ulichonacho. Najua hapo anasema Pastor, wewe nisiombe, omba. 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 Sio kama unanielewa eh? Maana ona, yani kwa sababu gani? Kuna milango inafunguka, Bwana amfungue macho, afungue macho, anafunguka macho. Akishafunguka macho, ukishaingia ndani kule, utakuja kugundua kule ndani macho yake utahitaji zaidi kiwango cha hekima. By the way, na kiwango cha maombi, lakini zaidi kitakacho kusustain ni hekima kuliko msisimko unaoenda nao. Kwa hiyo kumbe mara nyingi Mungu amefanya mambo makubwa na ya ajabu kwenye maisha yetu. Amefungua vitu ambavyo wakati mwingine bila kujua vimeenda kuwa majuto badala ya kuwa baraka. Sio kwa sababu Mungu alitusukumiza twende kwenye kitu kisicho, lakini kwa sababu we were not wise enough to handle the miracle. Hatukuwa na hekima kiasi cha kutosha, kwa sababu Biblia inasema baraka ya Bwana ufanyaje? Hutajirisha na wala haifanyaje? Haichangamani na huzuni ndani yake. Kwa hiyo kuna wakati Mungu amekupa hiyo ofisi, lakini kimsingi wewe unajua toka mlango umefunguka unaishi kwenye tension kubwa kuliko unavyofurahia. Na it has to tell you, ikiwa huo mlango ni Mungu alifungua, tatizo sio mlango, tatizo sio bosi, tatizo sio wafanyakazi, tatizo ni kiwango cha ufahamu, cha hekima ulichonacho. Pengine umepungukiwa mahali fulani, na ndio sababu mahali hapo hapo wewe unaona moto umewaka, kuna wenzako wanapita kwenye moto huo huo, lakini bado wanasherekea kwa sababu ya kiwango cha hekima walichonacho. Na ndio maana ninakuombea katika jina la Yesu, Roho Mtakatifu akakupe hekima katika msimu huu, ambayo hiyo hekima itaenda kukufanya ukakae mahali ambapo hapakuwahi kukaliwa na wengine katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa Mungu atatufungulia milango ambayo haina connection zetu za wazazi wetu, ikiwa Mungu atatupa nafasi ambazo hatukuwahi kuziwaza, atukuzwe awezaye kutenda mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kuliko yale tuyawazayo. Ikiwa Mungu atatupa mambo ambayo hatukuwahi kuyawaza, maana yake kwenye ufahamu mwepesi, it has to tell you, hizo nafasi zilikuwa zina watu wengine. Na kama zilikuwa zina watu wengine, you are a stranger, wewe ni mgeni. Kama ni mgeni, you are going for someone's position. Usifikiri tu itakuwa haleluya, yani watu watakuwa na kuangalia ukiamka asubuhi, kiongozi umekuja, karibu. Yani mtu tu atakupisha karibu, kaa hapa. Unaposema Mungu niinue, unatakiwa uelewe unainuka unaenda wapi, kwa sababu hakuna nchi ya ahadi isiyo na wananchi ndani yake. Nani ananielewa? Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya, nchi ya ahadi hainaga tu wananchi, ina majitu ndani yake. Maana yake kuna magiant, kuna watu hicho kitu ambacho wewe Mungu anakupa namna hii kwa muujiza pap, wamekifanyia kazi miaka, wamerob kwenye mifumo, wameingia nje ndani. Wewe unaenda tu unaingia, alafu unasema unajua mimi nimekaa hapa, je, jinsi nilivyokaa unajua nyewe muelewi. Wewe ndio uelewi mwanangu. Nani ananielewa? Niambie amen hapa ndani. Sijui kama Roho Mtakatifu anakujibu kitu hapa ndani. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa Roho Mtakatifu kaka, umekuwa unakaombea yako kadada, unasema Mungu macho yangu yamefunguka, nimemuona dada fulani, ngoja nitumie neno fulani. Dada huyo nimemuona, huyo. Ni huyo nimemuona. Alafu unasema wakati Mungu amefungua mlango, wewe unaenda ukiingia. Wewe una uhakika kuna wenzio wanne pia, watano, sita, saba, na wenyewe walifanyaje? Waliona ulichofanyaje? Ulichokio. Kwa hiyo don't expect kwamba kuna vitu vitaenda tu itakuwa. No, kuna wakati uwe unajua lazima ili hicho ambacho Mungu amekubarikia kiende kufanyika baraka kwenye maisha yako, kuna kiwango cha hekima lazima ukiapply, ambacho hicho kiwango cha hekima kitakusafirisha na kukufanya kufurahia kile ambacho Mungu amekupa. Kwa hiyo ninakujibu swali hili kwamba kumbe kuna milango inafunguka, alafu ile milango imekuwa michungu, sio kwa sababu ilikuwa michungu, kwa sababu hatuna hekima za uwezo na kujua namna ya kuishi. Kwa hiyo nikwambie hekima, kuna watu wanapataga upendeleo, lakini upendeleo unakuja tu ni neema. Hivi hujawahi kuona kuna yule mtu unampenda tu, Na hujui kwa nini unampenda. Huo ni upendeleo. Lakini ili upendo uendelee, kiwango chake cha hekima ya namna ya kujua namna gani anaingia na namna gani anatoka, wapi anasema, wapi ananyamaza, wapi anainuka, wapi anakaa, kitaamua huo upendo unaendelea au la. Na ndio sababu haijalishi watu wana vyeti smart kiasi gani, tukiwaita kazini tunamwambia utaandika, lakini pia utafanyaje? Utaongea. Kwa sababu domo la mtu likishafunguka dakika hizi 5, unajua hapa hamna kitu. Umewahi kuwa kwenye mahali ambapo unasema, pastor, unajua mimi nashangaa kwa kweli, yani mimi watu huwa wanakuja sana, lakini kwa kweli hawakai, wanapotea sana. Maana yake una kibali cha kuvuta, lakini hekima huna. Hekima, kibali kinavuta, hekima inatunza. Yaani wewe ukiona kila mahali unaenda unakaa na watu wanakuja wanakukataa, wanakuja wanakukataa, usiseme una roho ya kukataliwa, usiseme haraka una roho ya kukataliwa, au usiseme hawa watu wananionea wivu. Who are you by the way kuonewa wivu na kila mtu? Ni kweli wapo watu wenye wivu, lakini wewe huwezi ukaonewa wivu na kila mtu. Kuna tatizo unalo, kibali unacho kinavuta. Akili yako ni ndogo, hekima. Utanisamehe kama ninakuwa nimekukwaza hapo sasa. Roho, kuna wakati mtu anashatafuta, unajua pastor, mimi kwa kweli mimi sio shida, mimi kwa kweli hata watu kunioa wanakuja, hata wakuolewa wanakuja pastor, lakini sijui kwa nini tukikaa kidogo tu hivi wanarudi. Anaanza kutafuta na shangazi, anasema hata kwa shangazi hamna, haikuwa kwa shangazi. Hekima. Sasa kwa nikupeleke kwenye eneo la pili ambalo litakusaidia sana. Kuna mambo kama matatu ambayo kwa bahati mbaya huwa tunalifanya kuwa jambo moja. Kitu cha kwanza, kuna kitu kinaitwa hekima. Kitu cha pili, kuna kitu kinaitwa ufahamu. Kitu cha tatu kinaitwa maarifa. Bahati mbaya maarifa huwa tunadhani ndio yani kuna saa tunadhani maarifa ni hekima, hekima ni maarifa, ufahamu. Yani tunachanganya hii kitu hapa ndani. Lakini vizuri ukaelewa tunapoongea kwa habari ya haya mambo matatu, haya ni mambo matatu tofauti kabisa ambayo yana maana tofauti na yana application tofauti. Sasa pengine nikupe kitu ambacho kitakusaidia. Tunaposema ufahamu tunamaanisha kitu gani? Kwa tafsiri nyepesi, ufahamu ni kujua. Na ufahamu unatokana na kile kitu kinaitwa common sense. Yaani unafahamu, wewe unafahamu hicho ni kiti. You know, hiyo inaitwa ni nini? Common sense. Unajua hicho ni nini? Ni kiti, na ndio maana umefanyaje? Umekaa. Huko ni kujua. Unafahamu, unajua, yani unajua, I just know kwa sababu nimekuta watu wanakalia hivi viti, kwa hiyo najua hivi viti ni vya kufanyaje, vya kukalia. Hicho ni kiwango cha kwanza kabisa kinaitwa ufahamu. Kiwango cha pili, tunaposema maarifa, ufahamu ni kujua, lakini maarifa kwa lugha nyepesi ni kuelewa. Kuna tofauti kati ya kujua na kuelewa. Kama Roho Mtakatifu anakusaidia niambie amen. Maarifa ni kufanyaje? Ni kuelewa. Ambako huku kuelewa na maarifa sasa ni kanuni ambazo mtu anaanza kuziishi ama anazielewa kupitia elimu ya kufunzwa au uzoefu wa kufanya. Knowledge, elimu ya kufunzwa inaweza ikaja, tunasema huyu mtu sasa anauelewa. Unajua kuna tofauti mtu mwenye ufahamu na uelewa. Tukisema uelewa wake ni mpana, maana yake tunamaanisha knowledge yake ni nini? Ni kubwa. Na knowledge inakuwaje kubwa? Knowledge inakuwa kubwa kwa kujifunza. Na ndio sababu sasa kuna mambo tunafahamu, lakini tunapojifunza tunaelewa. Na ndio sababu mtoto kwenye steji za kwanza kabisa anaweza akakwambia C for chair, maana yake amefahamu hicho ni kiti, lakini ili aelewe kiti kina matumizi gani lazima apewe knowledge ya kwamba hicho kiti huwa kinakaliwa. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo unaona ufahamu kujua, maarifa knowledge ni kuelewa, lakini tunapofika kwenye hekima tunaingia kwenye jambo la juu zaidi. Hekima ni kufanya application. Na sasa hapa sasa si ndio umeona tunapomisi, eh? Na ndio maana tuna watu wengi ambao wana CV ambazo akikusomea na kweli ukiangalia jina ni la kwake na maksi ni za kwake, lakini muweke kwenye mazingira ya utendaji wa kazi, ndio unakuja kugundua huyu alipata ufahamu na knowledge anayo, maarifa anayo, ila kwenye application ndio shida. Yaani wewe kama ni engineer tunakutegemea sasa, tukikupa jengo hata kama limekaa kichwa chini miguu juu, usitoe majibu ya haraka ya kwamba unajua hichi kiwanja sio kizuri.
Nani ananielewa hapa? Sio kama unanielewa. Yaani usione majibu ya haraka, unajua, yani kwa sababu wewe shule yako uliyosoma ulisomea mfano kwenye kiwanja kilichonyoka. Kwa hiyo unataka viwanja vyote utakavyokutana navyo vio vimefanyaje? Tukikupa kimekaa kidogo unasema unajua pastor, hichi kiwanja jinsi kilivyokaa. Sasa wisdom sasa inakutaka utumie kile ambacho ulifundishwa, ile knowledge yako, uanze kuichakata, kuiapply hapa inaweza ikafanya kitu gani, ikaleta matokeo gani. Na hao ndio watu wanaotafutwa duniani. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sasa ngoja nikupe tafsiri tatu. Hapo nilikuwa natofautisha tu kati ya hekima, ufahamu pamoja na maarifa. Ngoja nikupe tafsiri tatu za haraka. Hekima ni kitu gani? Hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi na kupata matokeo yaliyo juu ya namna ya kawaida. Hebu nipeleke kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 10. Wafalme wa Kwanza sura ya 10, tuangalie kuanzia mstari wa kwanza pale. Kuna kitu unatakiwa uelewe ya kwamba changamoto kwenye maisha sio kufanya maamuzi, kwa sababu hata kutokuamua ni kuamua. Yaani umeamua hutafanyaje? Hautaamua. Yaani issue sio kufanya maamuzi, kwa sababu hata kutokuamua ni kufanyaje? Kuamua. Yaani unaamua sitafanyaje? Unaamua kwamba sitaamua. Lakini sasa ili hekima ionekane imetumika ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Na maamuzi yanakuwaje maamuzi sahihi? Ni kujua nini kifanyike wakati gani na kwa nini kifanyike, na kujua pia nini kisifanyike. Kutokea kwenye mambo ya kawaida ama mazingira ya kawaida ambayo mwisho wa siku ili hekima ionekane imekuwa applied, yatazaa vitu ambavyo vinaonekana sio vya kawaida. Angalia kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Ni wakati Malkia wa Sheba anaenda kuongea na Sulemani. Ameenda kumtembelea Sulemani kwa sababu amesikia mambo ambayo ameyafanya Sulemani. Nishike, amesikia nini? Mambo ambayo ameyafanya Sulemani. Biblia inasema na Malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili kufanyaje? Ili kumjaribu kwa maswali ya fumbo. Kwa hiyo kumbe hekima pia huwa inajaribiwa. Na nilikwambia mtu yoyote akikaa kimya ana hekima. Na hiyo sio mimi niliyesema, ni Biblia, si ndivyo? Biblia inasema mpumbavu akinyamaza anaonekana na nini? Ana hekima. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine ukiona huna kifua chako ukielewi vizuri, ukifika kwenye baraza la watu wenye hekima unafanyaje? Kwa sababu pia inawezekana ukawa una hekima kwenye level hii, ukifika kwenye level nyingine una hekima. Na ndio maana mara zote unapokutana na watu wakuu, jifunze kunyamaza na kuuliza maswali kuliko na wewe kujionyesha kwamba na wewe kuna vitu umefanya. Anasema mstari unaofuata, akaingia Yerusalemu na okay, sasa hapa ndio moyo wangu upo. Akaingia Yerusalemu Malkia wa Sheba na wafuasi wengi sana. It has to tell you, huyu mtu pia naye alikuwa amejipanga. Alikuwa anaenda kwa tajiri sio kwa sababu yeye ni maskini, yeye pia alikuwa amejipanga. Ona anachokisema, anasema na ngamia wachukuao manukato na dhahabu nyingi. Hayo maneno nishike. Ameenda na watu wengi sana na ngamia nyingi na dhahabu nini nyingi sana. Manake huyu mama alienda kimkakati ya kwamba bro, you think you are rich, I am rich too. Nani ananielewa eh? Anasema na manukato na dhahabu nyingi sana na vitu vya thamani. Anasema alipomfikia Sulemani akazungumza naye mambo yote aliyokuwa nayo moyoni. Anasema naye Sulemani akafanyaje? Akamfumbulia, sio akamjibu. Kumbe kuna tofauti kati ya kujibu na kufumbua. Yaani maana yake wewe unaniuliza maswali, unajua maswali huwa yanatakiwa kuwa na majibu kwa watu wa jumla, lakini kwa watu wenye hekima maswali huwa yanakuwa na majawabu. Na ndio maana wale wanasemaga Yesu ni jibu. Yesu sio jibu, Yesu ni jawabu. Okay, jibu ni kitu gani? Jibu ni jibu, ama ni jibu sahihi ama sio sahihi. Jibu ni jibu. Hakuna jawabu sahihi na jawabu lisilo sahihi. Jawabu ni jawabu. Na ndio maana zamani wale tuliosoma zamani tuko hapa tuseme amen. Tulikuwa tunawekewa swali, kazi na jawabu, sio jibu. Hiyo jibu ni ninyi. Ja nini? Jawabu. Kwa sababu mimi nikisema 1 jumlisha 1, nikikwambia jibu, ukiniambia 4 umejibu. Ila nikikwambia nipe jawabu, You have to be accurate. Sasa ndio unaona Sulemani anaulizwa, hatoi majibu, anatoa majawabu. Hekima ya Mungu itakuwa juu yako katika jina la Yesu. Utaanza kuyafumbua mambo ambayo yalipaswa yaletewe majibu, lakini wewe utaleta majawabu katika jina. Anasema akamfumbulia maswala yake yote. Maana yake nini? Akaingia kwenye ufunuo, akaingia ndani. Alitegemea atajibiwa ndio au hapana, lakini anajibiwa na namna ya vitu vinavyotakiwa kufanya. Unaona hicho kitu anasema wala hakukuwa na neno aliloshindwa mfalme asimwambie. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Twende haraka. Naye malkia wa Sheba, aha, 1 2 3, soma ubaoni, anasemaje? Alipoona hekima yote. Aya, pozi hapo. Kwa nini ameona hekima? Kwa sababu kuna namna amefumbuliwa na akagundua hii sio akili. Kuna tofauti kati ya kuwa smart and kuwa wise. Na ndio maana watu smart ni wachache sana, watu smart waliofanikiwa. Watu smart wanajua kucalculate kwa mbili naisha kwa tatu. Ila kinachosababisha watu watoboe kwenye maisha sio kucalculate, ni kutafsiri calculation kulingana na mazingira. Kumbuka bado ni kwenye definition ya kwanza hekima. Anasema alipoona hekima, angalia sasa mambo yanayoanza kudefine hekima. Anasema na nyumba aliyokuwa amejenga. Mke wangu anakumbuka baba yangu, my spiritual father, siku moja akaniita akaniambia, mwanangu, mtu mwenye hekima tunamdefine kwa mahali anapoishi. Sikuwahi kuelewa mpaka nilipolisoma hili andiko. Sasa sio lazima uishi kwenye gorofa, ila kwenye space yoyote unayoishi ina define hekima ulionayo. Sasa mimi unajua nikipata hela nitajenga nyumba kubwa. No, it is not about nyumba kubwa. Kwenye nyumba ndogo umefanya nini kwenye nyumba? Umepangaje? Nini kimekaa wapi? Nini hakitakiwi kukaa wapi? Wapi panaingilika? Wapi hapaingiliki? Hiyo ni definition ya nini? Ya hekima. Yaani useme unajua pastor nilikuwa no, hekima inakutuma namna ya kuweka vitu, namna ya kupanga, namna ya hiyo inaitwa hekima. Na ndio maana nasema alipoona nyumba aliyoijenga, it has to tell you, huyu ni malkia wa Sheba, huyu ametokea Afrika, ametokea Ethiopia, Mkushi huyu ametokea mahali ambapo kuna fedha, kuna madini, kuna vitu vingi kuliko Middle East. Middle East ni jangwa. Sio kama unanielewa? Middle East ni jangwa, kwa kina Sulemani ni jangwa, lakini huku kwetu sisi huku ni maziwa na asali, miti, mito, rutuba. Lakini anashangaa hii nyumba, anasema na chakula cha mezani pake na maofisa wake walivyokaa. Maana yake hata arrangement inasadifu hekima ya Bwana. Na ndio maana sio kama unanielewa. Yaani lazima kuwe na utaratibu. Kumbe utaratibu ni hekima. Yaani hawezi tukua mtu anaingia anasema tu jamani, amekaa kule anasema jamani na ushuhuda. Kwani hujawahi kuona? Yaani haiwezekani tu tukaja kwenye ibada alafu kuna mwamba katokea kule kanyosha mkono akasema haleluya haleluya, jamani nina ushuhuda. No, hapana, hapana, hapana. Maana hapo inaonyesha ya kwamba kuna hekima fulani ya maongozi tumefanyaje? Tumeikosa. Akafika hapa akasema, nina ushuhuda mkubwa sana. Oh Mungu anasema kitu ambacho hakifanyaje? Hakipo. Na ndio maana tunasema sasa, kama una ushuhuda, hebu toa taarifa siku moja, wiki moja kabla, tujue unataka kumshuhudia Mungu kitu gani. Sijui kama unanielewa. Haiwezekani, yani haiwezekani kila kwenye familia kila mtu akawa msemaji. Si unaona mpangilio pia una define nini? Hekima. Mpangilio una define nini? Hekima. Mpangilio. Akasema na maofisa, na hao maofisa hawakuongea chochote. Hawakufanya vyovyote. Alipoingia kwenye kikao akaona maofisa jinsi walivyofanyaje, walivyokaa.
Umeingia kwenye kikao, umekaa mkao, umekaa kama uko sebleni kwako. Na ndio maana hujawahi itwa tena wewe. Unajua mchungaji, hii sio ya kiroho, hii ndio ya kiroho kuliko kiroho chenyewe. Yaani hapa mimi mwanangu parapanda ikilia hapa mimi ndo nawaongoza. Yaani hapa niko rohoni kuliko unavyodhani. Ndio maana hujawahi kuitwa tena. Hoja unazo nzuri sana, ni kweli na akili wewe umesoma Harvard, tunakujua wewe umesoma vizuri, lakini ukiingia mahali hata mkao wako sasa uwezi ukakaa unashika tu kila wakati unashika tu umekaa, wanajua hapana, kuna kitu hakiko sawa na huyu mtu, kuna kitu hakiko sawa na huyu mtu. Hiyo yote ni definition ya hekima. Anasema maofisa wake jinsi walivyofanyaje, walivyokaa. Anasema na kuhudumu kwao, wahudumu wake na mavazi yao. Do you know even the way we appear inaonyesha ya kwamba huyu mtu akili yake kuna kitu inaona. Ananielewa? Sema amen. Anasema na nini? Anasema na mavazi yao na wanyweshaji wake na sadaka zake za kuteketezwa alizozitoa katika nyumba ya Bwana. Even the way we give, it displays wisdom. Maana hekima chanzo chake ni kumcha Bwana. Kwa maanake kama chanzo chake ni kumcha Bwana, hata namna mtu anavyomtolea Mungu yani Mungu hawezi okay, sio kama unanielewa. Okay, sio hekima. Mimi huwa nasema na sisemi kwa sababu nimeshasema, namshukuru Mungu, ninyi watu mnatoa vizuri, Mungu awabariki sana. Lakini mimi huwa nasema hivi, unapokuja kumshukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu kwa kweli amenifanyia mambo ya ajabu na makubwa na makubwa, uwe unawaza hivi, hii sadaka ikitokea Yesu ameifungua hivi na huu ushuhuda niliyoshuhudia vinaenda sambamba? No, sio kwa sababu, sio kama mnaelewa moyo wangu. I am trying to be very careful hapa. Sio kwa sababu mchungaji ameanza kupenda fedha. See, I'm trying to be very careful. Sio kama mnanielewa. Sio kama mnaelewa moyo wangu hapa. Yaani kuna wakati, yani lazima ufike mahali uwaze, yani kwamba hichi ambacho nimekishika ikitokea, yani au kwa hadhi yangu mimi nilivyo, ikitokea nimeenda nimeanguka pale na sadaka yangu ikaonekana, nitaiokota haraka niirudishie, ama nitachukua pause kidogo niirudishie, kwa sababu ninajua kile ambacho nimekishika kinafanana na mambo Mungu anayonifanyia. That is wisdom. Nani anaelewa aseme amen? Nani ananielewa aseme amen? Anasema na sadaka ambazo alizitoa katika nyumba ya Bwana, roho yake ikafanyaje? Ikazimia. Mimi ninaomba katika jina la Yesu, Mungu siazae kwenye ibada hii watu wenye hekima ambao utaingia kwenye ile ofisi, utaingia kwenye hiyo ndoa, utaingia kwenye huo utumishi, utaingia kwenye huo mlango ambao Bwana amefungua, na watu walisikia kuhusu wewe, lakini watakapokuona watasema tulichosikia kuhusu wewe hakifanani. Katika jina la Yesu, hebu pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Ninakuombea watu wasijute kukupa nafasi waliokupa. Hivi unajua kuna wakati mtu anajuta kumwamini mtu. Nilishawahi kufundisha hapa nikasema, kwani nyewe kila ukoo huwaga una mtu mmoja wa kuchomoa betri. Kila ukoo una prayer point moja. Kila ukoo, yani kwenye kila ukoo kuna mtu huyu mmoja ambaye huyo ndio anawaweka karibu na Mungu sasa. Ambaye huyo hamjui atasema nini, saa ngapi, atafanya kitu gani. Hujawahi kuona hata kwenye harusi kuna mtu mkienda inabidi mkae naye, akipata maiki tu akipata maiki mtakuta yule shangazi mkubwa amekaa namna hii, anashindwa kukaa vizuri, amekaa anasema jamani, amefikaje kule? Unajua zile anaangalia amefikaje kule, mmemwachaje? Kwa sababu huyo mwamba akikaa tu mbele ya maiki kuna mambo kuna matukio yatakayowagharimu kukaa vikao kama vitatu hivi vingine kusuluhisha. Sasa mnajua mwamba hekima hana. Sasa sema ndugu wageni waliko, msione tu tumekaa hapa, kuna mambo watu waambii. Mnashika tena kichwa, mnajua imetokeaje hii tena, alifikaje kule? Huyo mtu asiwe ni wewe katika jina la Yesu. Nasema huyo mtu asiwe ni wewe katika jina la Yesu. Mungu akakujalie hekima kiasi cha kwamba ukishika maiki, ukipewa kuongea, kuwakilisha watu, watu wanajiandaa, wanasema huyu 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 katika jina la Yesu, huyu ni ndugu yetu huyu. Na mimi kama mchungaji naomba hiyo roho ya hekima juu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Yaani ukifika mahali unaongea, you are proud, that is my pastor.
Wewe mwanangu, ningekuwa naongea kivyovyote vyovyote pale, si unaza, afu nakuja ofisini kwako. Na ndio maana hata mimi nikija nikijua hata kama nakuaga sipo, nikienda ofisi na kama najua naenda ofisini kwa mshirika navaa vizuri ili asije kanikana sasa. Maana unaweza ukaingia pale, sio kama unaingia tu pale unamwambia Bwana asifiwe, unaona mtu anasema anashindwa kusema amen. Anashindwa kusema amen. Ama wenzake wanatambulisha, anasema nimekuja au unakumbuka nimekuja na huyu. Sijui kama imewahi kutokea hiyo. Sasa watu wa zamani wanaelewa, mtu anatembea na mke wake, ukimuuliza anasema huyu, na anasema nimekuja na huyu. Huyu nani? Kuna kitu maana yake kimekosekana pale. Haya, twende mbele, anasemaje? Akamwambia mfalme, hizi ndizo habari zile ambazo nimezisikia katika nchi yangu za mambo yako na hekima yako. Kwa hiyo kumbe hekima inapokuwepo huwa inasambaa, huwa inasambaa. Hekima huwa ina tabia ya kumtangaza mtu. Hakuna mtu akafanya mambo yaliyoashiria hekima na mambo yake yasisambae katika jina la Yesu. Mambo yako yote ya wema ya hekima yatasambazwa katika jina la Yesu. Kila ambacho adui amefanya kuficha hekima hiyo Mungu aliyoiweka ndani yako, leo kwa neno hili mambo yako ya hekima yakasambae kwa jina la Yesu, na heshima yako ikakurejea tena. Kama ni wewe sema amen. Angalia mstari unaosema, anasema lakini mimi sikusadiki habari hizo hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu, wewe umezidi. Anarudi kwenye kitu kile kile. Kwa nini? Kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nimezidi. Kwa nini asiseme wewe umezidi kwa utajiri? Hapo sasa ngoja ndio nikae. Nimekwambia tafsiri ya kwanza ya hekima ni uwezo wa kufanya kitu gani? Uwezo wa kufanya nini? Maamuzi sahihi na kupata matokeo yaliyo juu ya nini? Ya namna ya kawaida. Unafikiri kwa nini Malkia wa Sheba? Kwa sababu probably kilichokuwa kinatoka nje kwa watu wakimzunguzia Sulemani ilikuwa ni utajiri aliyokuwa nao. Lakini huyu mama ameenda, kitu alichokiona, ametaja hilo neno karibu mara tatu. Anasema hekima, hekima, hekima. Kitu alichokiona sio utajiri, kitu alichokiona sio fedha, kitu alichokiona sio mali, kitu alichokiona ni hekima. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana alipoona nyumba ile, kama anavyosema, alikuja kugundua hii nyumba sio tu hela, maana hela na mimi ninazo, ila kwa nini sina nyumba hii? Hivi unajua, ukiwa na hekima, hekima inaweza kukupa matokeo ya watu waliokuzidi kipato. Kwa sababu kinachofanya, Biblia inasema nyumba inajengwa kwa hekima, na literally anaongea kwa habari ya ndoa, lakini pia nyumba, hata nyumba ya kawaida, makazi hayajengwi na fedha, yanajengwa kwa hekima. Huyu mama ana dhahabu yeye. Huyu mama ana manukato, ametokea Afrika, kuna spices nyingi, na moja kati ya kitu aliacha pale, aliacha viungo vya pilau vingi sana pale. Maandiko si yanaandika kule mbele, aliacha spices, si ndivyo? Spices ni nini jamani? Ni viungo, aliviacha pale kwa Sulemani. Akaacha na perfume nyingi sana. Alikuwa, yani kwa maana alichokuwa anashangaa, mimi ngamia ninao, dhahabu ninayo, fedha ninayo, lakini huyu mwamba kuna namna anaendesha vikao vyake. Hapana, mimi siendeshaki. Ndio maana hao wanajenga. Kuna namna watumishi wake wanakaa kwa nidhamu, ndio maana wanafanikiwa. Maana yake hayo yote yakawa ni hekima. So it has to tell you, hekima inaweza kukupa vitu ambavyo fedha haiwezi kukupa. She was rich as he was rich. Lakini mwisho wa siku conclusion Malkia wa Sheba anayoifanya, hasemi aise Sulemani wewe ni tajiri. Anasema Sulemani wewe una hekima. Arrangement yako ni hekima. Namna watu wako ulivyowatrain wanavyokaa ni hekima. Namna wanavyoingia na kutoka ni hekima. Hekima inatupa kufanya mambo ya kawaida na kupata matokeo yasiyo ya kawaida. So hapa natamani tu niweke msingi, si wingi wa fedha, si wingi wa rasilimali, si wingi wa vitu vilivyotuzunguka, lakini ni wingi wa hekima tunaoweza kuwa nao ndio ambao utaamua sisi tumekuwa ni kina nani. Jambo la pili, hekima ni kitu gani mchungaji? Kama Roho wa Mungu anakusaidia, hebu sema amen. Jambo la pili, hekima ni uwezo wa kutumia maarifa ulionayo kutafsiri hali ya mazingira na kukupatia matokeo sahihi. Yaani uwezo wa kuyatumia maarifa ulionayo ya kusaidia kutafsiri mazingira. Uwezo wa kuyatumia maarifa ulionayo ya kusaidia kutafsiri mazingira. Now, hapa pengine kitabu cha Samueli wa kwanza sura 22 kuanzia mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura 22. Now, niangalie mimi. Nimekwambia ni uwezo wa kufanyaje? Wa kuyatumia maarifa kufanyaje? Kutafsiri mazingira. Kwa hiyo kumbe unaweza kuwa na maarifa lakini maarifa yako yafanyaje? Hujawa na uwezo wa kuyatafsiri mazingira. Ndio maana tuna watu wengi ambao ukimuuliza, yani kwenye field yake anakuambia hichi hatukukisomea. Jamani, ni Mtanzania peke yangu au kuna Watanzania wenzangu hapa? Yaani kabisa mtu anakuambia kwa ujasiri, hii si tufanyaje? Hatukusomea. Ulichoenda kusoma haukwenda kusoma kwenye list ya A B C. Ulienda kupata kitu kinaitwa general knowledge kwenye hicho ili uwe na uwezo wa kujiongeza, kutafsiri mazingira ule. Na hichi ndio tunachokosa hichi. Hichi ndio tunachokikosa hichi. Watu knowledge wanayo, ila uwezo wa kutafsiri ile knowledge. Na hapa itakusaidia sana. Mtu mmoja akasema smart people they know what they want, but wise people they know what they do not want. Na ndio maana smart people ngumu sana wakati mwingine kutoboa, kwa sababu huwa wanajua sana haki zao. Anajua kwamba unajua, yaani pastor mimi nilivyo. Sasa hivyo hiyo ni knowledge, wewe ulivyo, unajua ulivyo, lakini kuna uhalisia ulivyo. Kuna uhalisia. Sasa jiswitch, nenda kwenye uhalisia jinsi ulivyo. Hapo ndio tunawakosa watu wengi. Angalia, anasema kitabu cha Samueli wa kwanza sura 22 mstari wa kwanza, anasema basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote wa ukoo wa baba yake waliposikia habari hiyo wakafanyaje? Wakamwendea. Kwa hiyo angalia mstari wa kwanza, Daudi alipokimbia, mstari wa kwanza tu niweke hapo kwanza. Daudi alipokimbia, watu wa kwanza walioondoka naye ni kina nani? Ndugu zake. Na amekimbilia wapi? Kwenye pango. Alafu angalia, amekimbilia kwenye pango. Ona mstari wa pili kinachotokea. 1 2 3 anasemaje? Hebu 1 2 3 soma ubaoni, anasemaje? Ehe. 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 Yaani mtu amekimbia mjini anaenda pangoni, lakini ana grupu ya watu 400 wanamfuata. Pangoni. Pangoni. Alafu Biblia inasema wakiwa huko huko pangoni akawa jemadari wao. Sasa ngoja nikupeleke haraka. Unaona hichi kitu kinachotokea hapa? Ukienda kwenye kitabu cha Samueli wa pili, kuna jambo unaliona sura ya 23 mstari wa 8 pale. Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 4. Kuanzia mstari wa 8 pale. Angalia. Kule nyuma Daudi anakimbilia pangoni, alafu kuna makundi ya watu ambao yametajwa, watu wenye madeni, watu wenye dhiki, watu wenye uchungu, watu wenye huzuni. Maana yake ni watu broken, mioyo yao imepasuka, mioyo yao ina vidonda, wakamfuata waende naye. It has to tell you kuna kitu walikuwa wanakifuata. Kwa sababu kumbuka, hajatoka kwenye ufalme aende kwenye ufalme mwingine. Ameenda pangoni. Ngoja nikwambie, hekima ya Mungu itakufanya watu wakufuate hata mahali ambapo usingedhani watakufuata. Hekima ya Mungu. Wakaenda naye pangoni. Pangoni. Watu mia ngapi? 400. Anasema akawa jemedari kwao. Na ngoja nikwambie, kuishi na watu wenye uchungu, wenye maumivu, yani psychologically lazima wewe uwe mkubwa kwenye hekima ndani, kwa sababu sio kazi rahisi kuishi na watu wa namna hiyo. Nani ananielewa? So kuna watu wakati mwingine Mungu anatuletea kwenye maisha yetu ili tuwatengeneze, lakini kwa sababu tulikosa hekima tukawaumiza. Na hapa elewe, unajua anaposema watu wenye uchungu, wenye madeni, unajua kimsingi jamani, kila mtu hapa tukisema tutafute moyoni anacho kitu ambacho bado hakijakamilika. Yaani anacho kitu ambacho I say. Sasa na kama tuko hivyo, maana yake Mungu anatuita sisi, anatuleta pamoja ili tuweze kufaidiana.
Tuweze kukamilishana. Kwa nini hawa watu pamoja na uchungu wa riski hali yao ya uchungu kwenda kwa mtu? Kwa sababu walijua huyu ndugu angalau kuna kitu atatupa. Angalia walipokaa, 1 2 3, wanasema kitu gani? Haya ndiyo majina ya mashujaa aliyekuwa nao Daudi. Kwa taarifa yako, hawa wanaoitwa mashujaa ndio wale wenye madeni, ndio wale wenye uchungu, ndio wale waliokataliwa, ndio wale wenye mizigo mioyoni. Walienda kama wenye uchungu, walienda kama watu wenye mizigo, walienda kama watu waliokataliwa, lakini hekima ikawageuza kuwa mashujaa. Sasa natabiri katika jina la Yesu, kwenye madhabahu ya Bwana na kwa neno la Bwana, ikiwa picha hii ya Daudi ni picha ya Kristo, na yeye ametuweka katika madhabahu hii kwa jina la Yesu, haijalishi hali uliokuja nayo, haijalishi status uliokuja nayo, haijalishi chochote ambacho umekuja nayo, aibu uliokuja nayo, kwa jina la Yesu ninaziona siku mbele yako ambazo utaitwa shujaa katika jina la Yesu. Ninaziona siku mbele yako ambazo Bwana atayabadilisha maisha yako kutoka kwenye aibu kwenda kwenye ushindi, kutoka kwenye kushindwa kwenda kwenye kushinda, kutoka kwenye kuanguka kwenda kwenye kuinuliwa, kutoka chini kwenda juu, kutoka kwenye aibu kwenda kuheshimika. Ninatangaza kwenye madhabahu ya Bwana, yoyote aliyeitwa ana uchungu alipoingia hapa ndani, yoyote mwenye madeni, yoyote aliyekataliwa, yoyote asiye na jina zuri, yoyote asiye na hatima njema, ninasimama kama kuhani wa Bwana, ninaligeuza jina lako kutoka uchungu na kuitwa furaha kwa jina la Yesu. Ninaligeuza jina lako kwa hekima ya neno la Bwana kutoka kuwa mwenye madeni na kuwa unayekopesha kwa jina la Yesu. Ninaligeuza jina lako kwa neno la Bwana kutoka aliyekataliwa na kuitwa kibali kwa jina la Yesu. Ninaligeuza jina lako kwa neno la Bwana kutoka mtu asiyeeleweka na mtu mwenye heshima katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Na ninaona watasema, na haya ndiyo majina ya mashujaa wa Yesu Kristo, ya mashujaa wa Pastor Fred Msungu, ya mashujaa ya watu wa Destiny. Ninaona na wewe ukitajwa kwa jina la Yesu, kwa sababu hekima ya Bwana imeachiliwa ndani yako. Sasa Daudi anayatumia maarifa yaliyonayo. Hawa watu hawakugeuka tu bure, kuna kitu alikifanya. Alitumia maarifa. Angalia, anasema mashujaa ya Daudi, anasema Yeshobeamu Mkonani, hakumu mkuu wa majeshi, anasema mkuu wa majeshi huyu aliinua hapa sasa napenda, anaanza kuelezea mambo ambayo watu walifanya. Anasema huyu alifanyaje? Aliinua shoka lake juu ya watu 800 akawaua kwa pamoja. Yaani mwamba alienda kama mtu mwenye huzuni. Lakini alikaa na mtu. Na wewe ukiwa na huzuni usipende kukaa na watu wenye huzuni. Huzuni is contagious. Kama ambavyo joy is contagious. Huzuni inaambukiza, na ndio maana watu wenye huzuni wana vikundi vyao. Wana vikundi vyao kwamba unajua sisi tumetengwa, lakini Mungu anajua. Utatembea na hiyo Mungu anajua. Kwa sababu gani? Hakuna, huwezi ukatembea na mwenye huzuni mwenzako na ukategemea wewe ukiona una huzuni tafuta mwenye furaha. Maana sasa anasema nilicho nacho ndio nachofanyaje, ndio nachokupa. Huwezi ukatoa usichokuwa nacho. Ukikaa na huzuni mnabadilishana nini? Huzuni. Na ndio maana wenye huzuni wakajua huyu mwamba naye anapitia shida kama sisi, ila mbona anaga huzuni? Kwa sababu Daudi kipindi hicho naye alikuwa amekataliwa. Naye alikuwa amekataliwa kama wao, alikuwa amekataliwa kwa Sauli kama wao, lakini wanashangaa huyu mwamba amekataliwa kama sisi, lakini mbona kila tukimkuta anapiga kinubi? Mbona hajapauka huyu? Yuko tu vizuri. Wakagundua kuna kitu wanao, na walipoenda roho iliyokuwa ndani ya Daudi ikaanza kuambukiza furaha, ikaanza kuambukiza ushujaa, ikaanza kuambukiza tabia za kimungu, ikaanza kuambukiza self esteem zao zikainuka, wakainuka katika jina la Yesu Kristo. Huyo jirani uliokaa naye ni ushuhuda, huyo anayo furaha ya Mungu ndani yake, na hiyo furaha ya Mungu ndani yake inaambukizwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Huyo anayo neema ya Mungu ndani yake, huyo jirani yako, hiyo furaha, neema iliyo Ndani yake inaambukizwa kwako kwa jina la Yesu. Roho ya huzuni hapa sio nyumbani mwake, roho ya umasikini hapa sio nyumbani kwake, roho ya kushindwa hapa sio nyumbani kwake, roho ya kudharauliwa hapa sio nyumbani kwake, roho ya kufeli hapa sio nyumbani kwake. Hii ni nyumba ya washindi kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu imekuwa. Kama unaamini mpe Yesu makofi ya utukufu. Kama unaamini mpe Yesu makofi ya utukufu. Glory. Haya, da. Kaa kwenye nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. Anasema alichukua shoka lake. Now you have to, mtu ambaye unajua, labda nije kufundisha tena somo la uchungu hapa. Moja kati ya kitu ambacho uchungu unafanya mambo kama matatu. Jambo la kwanza, uchungu unaondoa uwezo wa utendaji wa mtu ndani ya mtu. Jambo la pili, uwezo unashusha self esteem, ile namna ya mtu kujiamini. Lakini jambo la tatu, uchungu unaondoa spidi. So unakumbuka Hezekia anasema nitaenda polepole miaka yangu yote kwa sababu ya nini? Ya uchungu wangu. Kwa ukiona kuna mambo hayaendi, inawezekana una uchungu hujaachilia. Uchungu unapunguza spidi. Lakini angalia walipokutana na mtu ambaye amepita walioyapitia, lakini bado furaha ya Bwana ni nguvu yake. Watu waliokuwa hawana spidi, anasema huyo alifanyaje? Aliinua shoka lake akaua. Na hawa watu wanaoongelea sio wananchi, hawa ni wanajeshi, maana huyo alikuwa ni mkuu wa jeshi. Akaua watu 800 kwa pamoja. Hivi nyewe mnaelewa? Yaani mtu mmoja aliua watu 800, sio siku moja, kwa pamoja. Lakini ndio huyo alikuwa anaitwa na madeni, ndio huyo aliyekuwa anaitwa na huzuni, ndio huyo aliyekuwa anaitwa amekataliwa, lakini amegeuzwa kuwa shujaa. Ha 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 ya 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 ya. Angalia mtu mwingine, angalia, anasema mstari wa 9, anasema kitu gani? Anasema na baada yake kulikuwa na Eleazari mwana wa Dohai Mwamoi, mmojawapo wa wale mashujaa watatu waliokuwa pamoja na Daudi walipokutana na Wafilisti waliokuwa wamekusanyika huko ili kupigana na watu wa Israeli, walikuwa wamekwenda zao. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema huyo aliwapiga Wafilisti hata mkono wake ukachoka na mkono wake ukaambatana na upanga, naye akafanya wokovu mkuu siku ile, nao watu wakarudi nyuma. Yaani huyu mwamba aliingia kwenye vita hivi, sio kama unajua haya maandiko mnayasoma kwa haraka sana. Ngoja labda tusome. Yaani alipiga, hii sio sinema. Haya ni maandiko nini? Matakatifu. Yaani ameingia kwenye vita, amepigana, amemaliza vita, upanga umeng'ang'ania kwenye mkono. Yaani upanga umenata kwenye mkono. Wewe unaona vita, hizi ni vita hizi. Watu wanakaa kule, wengine wamekaa kule, wengine wamekaa kule, wanatuma puu. Haya sio vita, haya ni mapigano. Vita hii hapa mwanangu, hii. Yaani mtu amemaliza shughuli, alafu anataka kuachilia upanga, anagundua upanga umenata kwenye mkono. Yaani how dedicated he was. Wanangu, Mungu akusaidie kujua namna ya kuwavuta watu ambao wengine waliwakataa na kukaa nao. Hao watu Mungu akiwapa neema kwenye mikono yako, hakuna watu wanakuwaga loyal kama hao. That is the reason I love to pastor a young church. Kwa sababu yakiwa mashujaa, haya yanakuwa mashujaa kweli. Katika jina la Yesu Kristo. Unaona huyo mwamba? Twende tuangalie watatu, haraka tu watatu. Alafu angalia, anasema na baada yake kulikuwa na nani? Na Shama. Hawa utagundua anapowataja anataja na baba zao. Ukiangalia hawa hakuna hata baba ya mmoja hapa ana historia. Kukuonyesha kwamba hawa watu walikuwa ni watu wa kawaida, lakini wakaenda kukaa chini ya mtu mwenye hekima. Na hekima, ona alichofanya. Anasema mwana wa Aji Mharari, nao Wafilisti walikuwa wamekusanyika huko Lei, palikuwa na shamba lililojaa mindengu. Anasema nao Wafilisti wakakimbia, wakaambia Wafilisti. Anasema ila huyo alifanyaje? Alisimama katikati ya konde lile, akapigania, akawaua Wafilisti, na Bwana akafanya wokovu. Yaani mwana huyu ndio yule ambaye ukisoma kwenye tafsiri nyingine anasema huyu ndio yule ambaye alijichimbia. Yaani kwamba sikizeni niwaambieni, ama nishinde ama nishinde. Au ngoja, kuna wakati kufa sio option. Yaani kuna wakati ni ama nishinde Na ama nishinde. Hapana, hizo option mbili kwamba ama mimi nishinde ama nitoke. Mimi sitoki. Yaani ni ama nishinde ama nishinde. Mstari unaofuata angalia. Ngoja tuwasome hao wanatia raha. Anasema tena watatu miongoni mwa wale 30 walikuwa ni wakuu, wakashuka wakamwendea Daudi wakati wa mavuno mpaka pango. Mnawaona hawa? Wakati wanaondoka alikuwa kwenye pango la nini? Mpaka pango la nini? Na kikosi cha Wafilisti walikuwa wamefanya kambi katika bonde la Waferai. Mstari unaofuata anasema naye Daudi wakati ule alikuwako ngomeni, na jeshi la Wafilisti wakati ule walikuwako Bethlehemu. Lakini anasema mstari unaofuata, Daudi akatamani akasema, laiti mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehemu kilicho karibu na lango. Maana yake kama kilicho karibu na lango, walikuwa wanatakiwa kwenda Bethlehemu, wapite kwenye mpaka wa Wafilisti, wapigane vita na Wafilisti, wafike Bethlehemu ndio wakachote maji. Kwa maana yake Daudi alikuwa anaomba maji ya kunywa kwa gharama ya vita. Na hakumtuma mtu. Hakumtuma mtu. Alisemaje? Light. Kiongozi wako akikwambia light, ningeshauri, hajakushauri. Hajakushauri. Nikusaidie, hajakushauri. Hajakushauri. Kiongozi wako akikwambia light, ningeshauri, ningeomba, natamani, hajakushauri, usijichanganye. Alisema light. Akasema light mtu angeninywesha maji ya kisima cha Bethlehem kilicho katika karibu na lango. Mstari unaofuata ngoja tumalizie hapa. Anasema basi hao mashujaa watatu wakafanyaje? Wakapenya jeshi la Wafilisti. Wakafanyaje? Wakateka kutoka kile kisima cha maji cha Bethlehem kilichokuwa, anarudia, karibu na nini? Alafu wakafanyaje? Wakayachukua maji wakamletea Daudi. Lakini angalia Daudi alivyokuwa na moyo mzuri kwa Bwana. Anasema lakini fanyaje? Lakini yeye hakukubali kuyanywa, akayamimina mbele za Bwana. Mstari wa 17, na akasema kitu gani? Akasema, hasha Bwana, nisifanye hivi. Je, si damu hii ya hao waliohatarisha nafsi zao? Kwa hiyo hakukubali kuyanywa. Haya ndiyo waliofanya wale mashujaa watatu. Li Daudi lina watu loyo. Kiongozi yoyote mzuri hawezi akakukausha damu. Na ndio maana mimi nawahubiri kwanza mfanikiwe ndio mtoe. Siwezi nikasema kalete sadaka ya kujimaliza. Hapana, usijimalize. Ukijimaliza kesho ipo mwanangu. Kuna hivi, nani ananielewa ninachokisema? Usijimalize. Kuna kesho. Ukijimaliza hapa utasisimka, ule ukitoka tu pale nje utagundua ulikuwa hujamaliza ufahamu wako. Sio kama unanielewa? Anasema ningetamani. Asante Roho Mtakatifu. Nisikilizeni wanangu, nisikilizeni katika jina la Yesu. Kundi ambalo Mungu ametupa kuchunga ni la watu ambao wataenda kuchunga watu wengine. Wataenda kuwa wakuu juu ya watu wengine. Kwa hiyo hii principle nakufundisha itakusaidia. Kiwango ambacho unamtumikia aliyeko juu yako ndio kiwango ambacho kinaamua utakavyotumikiwa na watakaokuwa chini yako. Ni kanuni ya kupanda na kuvuna. Ni kanuni ya kupanda na kuvuna. Toka siku niseme tu, mimi hakuna mtu ambaye nimewahi kukaa chini yake nikamtumikia na nisimpe treatment ya hawa watu watatu. Akisikia mke wangu anaelewa, mimi mpaka leo kuna watu wakinipigia simu au book a flight kwa fedha yangu, a flight kama ikiwezekana, natakiwa niwahi kiasi hicho, kwa gharama yote nitakata ndege niende nikaseme naam baba. That has been my life. Na sisemi kuprove kitu kingine chochote. Yani, I have got nothing to prove. But that has been my life. And you know what? Dr. Mweta, Mungu amenipa watu wa namna hiyo. Mungu amenipa watu wa namna hiyo. Mungu akakupe katika jina la Yesu Kristo. Ama uko ofisini, ama upo kwenye huduma, ama upo kwenye kanisa, ama upo kwenye ndoa, mahali popote Mungu aliko. Na kuna mtu Mungu amemweka juu yako, ninakuombea neema ya kutumika kwa uaminifu, ili saa yako ya kutumikiwa ikifika, Mungu akakupe watu wa kukutumikia kama ulivyotumika kwa uaminifu, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Hii mbegu ambayo Daudi anaipata, hii aliipanda kwa Sauli. Daudi aliishi kwenye mazingira magumu sana kwa Sauli, lakini loyalty ilikuwa ni sehemu ya mbegu aliyoipanda. Ona, loyalty inamfuata. Yani anataka maji ya kunywa, yani maji ya kunywa, yani watu wanaenda kupigana vita, yani walete maji ya kunywa. My good God. Bado tunafanya tu definition ya hekima ni kitu gani? Eh? Jambo la tatu, hekima ni nini, Pastor? Kama Roho wa Mungu anakusaidia, hebu niambie amen. Hekima ni uwezo wa mtu kujua nini cha kupoteza ili kupata. Hekima ni uwezo wa mtu kujua nini cha kupoteza ili kupata. Hekima sio kujua tu kupata. Nani anaelewa? Sema amen. Nikwambia, smart people, they know what they want. But wise people, they know what they do not want. Watu wenye akili wanajua nini wanataka, watu wenye hekima wanajua nini hawataki. Sasa jambo la tatu, hekima ni uwezo wa kujua nini cha kupoteza ili kupata. Angalia kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 36. Yesu anasema, 1 2 3, nisaidie kusoma ubaoni, anasemaje? Kwa kuwa itamfaidi mtu nini? Ehe, kupata ulimwengu. No. Hiyo ndio kitu nayotamani uishike. Kupata nini? Ulimwengu. Hivi unajua maana ya kupata ulimwengu wote? Maana huyu mtu literally chochote ambacho sisi tunakiita shida, yeye hakiexist kwake. Alafu angalia Yesu anamalizia, anasema hivi, alafu akaipoteza nafsi yake. Maana yake kumbe, ili mtu aipate nafsi yake lazima akubali kuto kuupata ulimwengu wote ili aipate. Hekima ni uwezo wa kujua nini cha kupoteza ili upate nini. Kwenye kanuni ya vita kuna kitu huwa tunakitumia. Tunasema kuna uwezekano ukapoteza pambano ila ukashinda vita. Ngoja niende taratibu. Kuna uwezekano ukapoteza mechi ila ukashinda kikombe. Na kuna uwezekano ukashinda pambano na ukapoteza vita. Kuna uwezekano ukashinda mechi ukapoteza kikombe. Sasa hapa Roho Mtakatifu akusaidia unisikilize kwa umakini sana, maana watu wengi ndio tumepigwa hapa. Na hapa waliopigwa mara nyingi ni watu smart wanaojua haki zao ni nini. Lakini sio kila wakati utaenda kwa kujua haki yako ni nini. Kuna wakati utaenda kwa kujua ni nini kifanyike kwa wakati gani. Unajua nimeshakufundisha kitu hapa, pengine kitakusaidia. Hivi unajua kuna mahali Mungu anaweza akafungua milango akakuweka, na kuna mtu akakaa na wewe na akawa anakuona wewe ni mjinga. Sio kama naongea na wanadamu wenzangu hapa, wa malaika wamekuwa wengi. Wanadamu waseme amen. Hujawahi kukaa kwenye ofisi ambapo, na hili tatizo lipo Afrika. Afrika kuna tatizo kubwa la maongozi ambalo marafiki wa bosi wako wanadhani na wenyewe ni mabosi wako. Huku wanadamu wako huku sasa hivi. Nasema Afrika tuna tatizo la maongozi ambalo marafiki wa nani? Wa bosi wako. Na wenyewe wanadhani nani? Ni bosi zako. Kama hujawahi kukutana nayo hiyo, sisi tumewahi kukutana nayo. Kwa hiyo sasa kwenye mazingira, let's say tutoe mfano, mazingira hayo ndio umekaa ofisini. Alafu unfortunately mtu ambaye ndio mkuu kwako anakuona we mjinga, na wewe unajua sio nani, sio mjinga, na akili inakutuma kabisa wewe sio nani, sio mjinga, na common sense inakutuma umwambie, unafikiri mimi ningekuwa mjinga nikakuja hapa? Common sense inakutuma kabisa. Lakini huyo ndio mtu ambaye kwa kalamu yake moja anaamua next move inakuwaje. Mtu wa namna hii unahitaji hekima zaidi kuliko akili, kwa sababu akili inakwambia wewe sio mjinga, na ndio sababu Wewe ukufanyaje? Akili na inaongeaga ndani, inakwambia. Kwa hiyo akili inachukuana, kuna kitu kinaitwa kamati huku ndani, inachukua kamati zote za kichwa zinakaa pamoja, zinakwambia sasa, mwambie usinifanye mimi ni nini mjinga, mlipukie. Akili inakwambia lipuka, mtoto wa kike lipuka, utaonewa mpaka lini? Lipuka. Alafu na wewe unajua, si unajua hamjionagi tu, lakini nawasaidia kuwaletea kio. Yale mawazo yakiwa naenda hivi, unajua hivi, unajua hata unafanyaga hivi hata wewe bila kujua, uko mwenyewe, lakini tayari unaanza kujipanga kwamba leo akija. Alafu wakati unasema leo akija nampa vidonge vyake, hekima inakuja ndani yako, inakwambia hata Bwana Yesu aliwahi kuwa na uwezo wa kusema, ila wao waliposema yeye alinyamaza kimya. Sasa unajua unaponyamaza ni kitu gani kinachotokea? Unashindwa pambano, lakini unashinda vita. Maana hii vita ni endelevu hii. Maana kuna maisha baada ya wewe kupayuka na kumpa ukweli wake. Kuna kesho asubuhi saa 2. Baada ya kumpa nini? Ukweli wake. Kesho saa 2 ipo. Umeshampa ukweli wake sasa. Alafu kesho saa 2 ipo. Baada ya kumpa ukweli wake, na wewe utakapopandishwa kuna barua itabidi yeye aandike baada ya wewe kumpa nini? Ukweli wake. Sio kama Roho Mtakatifu anawafundisha hekima watu wa Mungu. Yaani umeshampa ukweli wake, lakini wewe unajua yeye ndio atatia sahihi. Baada ya wewe kumpa nini? Ukweli wake. Sasa unampa ukweli wake, alafu kuna wenzako wanakuzunguka, ndio. Ndio hatuwezi kuza yenyewe haijasema kitu. Nakwambia ndio, ni ushujaa. Hatuwezi kuwa tunaonewa namna hiyo. Wewe unasema unajikuta umekuwa mkombozi wa ofisi, mkombozi wa familia, mkombozi wa hapo mahali ambapo Mungu amekuweka. Sema, nimempa. Alafu kesho wenzako wakimuona, sasa bosi, habari za asubuhi. Wewe kesho ukifika unamwambia habari za asubuhi. Unakuta tu amekaa namna hii. Anakuangalia namna hii. Jana ulishinda vita, lakini maisha yako kuanzia hapo unaanza kuona hauna relationship nzuri, hauna namna nzuri. Unaanza kugundua hili pambano kama nimeshaanza kulipoteza hivi. Na ndio sasa hapo unakuja sasa, Baba, ninaomba uniombee maombi ya kuvuruga. Unanitesa mimi maombi ya kufanyaje? Ya kuvuruga. Wakati ungekuwa na hekima tusingeomba maombi ya kuvuruga. Hivyo wanandoa hapa ndani waseme amen. Na hivyo ndivyo ambavyo huwaga tuna survive kwenye ndoa mwanangu. Kuna ngoma unajua kabisa hii mechi mimi natakiwa nishinde. Yaani hii mimi ndo nimekosewa hapa. Lakini kuna wakati kwa sababu ya vita inabidi tu ushindwe pambano. Unainuka kwa miguu yako, unaenda unamwambia nisamee, nimekosea. Ila ndani yani wewe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, mnajua kabisa wewe hujafanyaje? Hujakosea. Ila unasema nifanyaje? Nisamee. Nimefanyaje? Nimekosea. Alafu na yeye anasemaje? Nimekusamee. Siku nyingine usifanyaje? Usirudie. Ndani unataka kumwambia oya, oya. Oya. Lakini hekima inakwambia bana mikono. Kwa hiyo unafanyaje? Unabana mikono, unamwambia asante. Kwa nini? Kwa msamaha. Nani ananielewa? Sema amen. Alafu kesho asubuhi pale ambapo alikuwa ameamka amefura, ameamka amefanyaje? Amefurahi. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, ulipoteza pambano lakini unashinda vita. Pokea hiyo hekima, pokea hiyo hekima. Achana na hizi story mnazofundisha sijui haki za wanawake, haki za wanaume. Zipi? Zipi? Huku ndani hakuna haki mwanangu. Huku ndani hakuna haki. Huku ndani kuna siku unashinda mechi, kuna siku unashindwa. Ndio mchezo ulivyo. Sasa wewe si umefundisha, ukiingia jiamini, nenda, nenda kajiamini. Nenda kajiamini. Nimekaa pale utaniita nani? Mchungaji. Nenda kajiamini. Nenda kajiamini. Nenda. Usikubali, hapana, usikubali. Hawa wanaokuambia usikubali wanatembelea magoti hivi.
Wanatembelea magoti. Alafu asubuhi wakiamka anaweka skrini mbele. Usikubali. Mimi si mchungaji wako. Mimi nakwambia ukweli. Wewe nisikilize mimi. Nakwambia ukweli. Nisikilize mimi. Mtu anakaa kwenye kamera tu hivi, usikubali, jisimamie. Sasa na wewe unaenda, sikubali najisimamia. Unashangaa mbona anatumia kanuni zako lakini mimi sisogei. Wenzako kila mwaka wanaposti anniversary ya 5, mwaka ya 6, ya 7. Unaona mimi mbona sisogei? Uliambiwa jisimamie. Nenda kajisimamie sasa hapa. Nani ananielewa? Acha dili na hizi information za mtaani hizi. Tusikilize neno la Bwana linasema kitu gani. Si ndio neno linasema mwanamke mpumbavu anaifanyaje? Anaibomoa nyumba. Kwa nini? Kwa mikono yake mwenyewe. Same tu mwanaume mpumbavu anaweza kaibomoa nyumba kwa nini? Kwa unadhani kuna wakati vitu haviendi, lakini unakubali pambano hili. Hili pambano la leo 3 bila, wewe 3, mimi ngapi? Bila. Unajifanya una amani kama hujaelewa kichoendelea. Kuna usitake kuelewa, kuna wakati amani mtaikuta mbele ya safari. Sio kama mnanielewa. Usitake kuelewa kila kitu. Unajua hapa mbona kuna hatuna furaha. Wewe mwenyewe ulipokuwa mwenyewe kuna kipindi ulikuwaga wewe mwenyewe hujifurahii. Hujawahi kuamka hizo misimu, kwani hujawahi kutokea hizo misimu? Kuna kipindi unaamka tu unajiangalia kwenye kioo unasema hivi mimi nimekuwaje? Mimi hata mimi wewe inanitoka, unajiangalia unasema huyu ni mimi kweli ama? Alafu wewe unategemea ukae na mtu wa mtu, mtoto wa Yesu wa mtu, mtoto wa mama mkwe, ukae naye huko ndani. Yaani wewe unamfurahi ukimwona yeye kwa kweli nakuona. Kuna wakati unaangalia unasema nilifanya kitu gani? Na yeye mwenyewe anaangalia hivyo hivyo. Na yeye anasema na mimi nilifanya kitu gani? Alafu mnajifanya hiyo mada kama mjafanyaje? Hamja hiyo. Mnaendelea mnamwambia hey, habari za asubuhi, umeamkaje mpenzi? Lakini ndani usikii kusema hivyo. Naye anakwambia vizuri tu. Mwambia sawa. Tuko fresh. Tuko fresh. Twende. Amani tutaikuta mbele. Mbele ya safari. Mbele ya safari. Nakuta ngoma imegonga siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nyinyi wenyewe mmeangalia na mnacheka. Mnacheka nini hamjui? Acha kujishughulisha sana. Don't overthink. Kuna mambo mengine hekima ya kawaida ya Mungu inakwambia huu upepo uache, unapita. We bosi amekuja anakukaribia tu na unajua husiki chochote, kwani lazima ujibu? Unajua huyu ana stress za kwao. We, amani tutaipata Jumatano. Kesho nayo siku. Tutajaribu kesho, tumeshindwa Jumatatu, Jumanne tutajaribu. Jumanne ikishindikana, Jumatano tutajaribu. Alhamisi, as long as haunipigi vibao, haunibamizi ukutani, tupo, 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 tupo. Kwani wewe toka umeanza kusema vibaya hapo kazini, kuna kipi hasa ulichowahi kupoteza? Matter of fact, Mungu amekuweka wewe, haujaumbwa ufie hapo. Una muda tu hapo, sawa? Una muda tu hapo kwenye hiyo eneo ambalo Mungu amekuweka, una muda tu, haujaumbwa ufie hapo. Kuna siku itafika wale wale waliokuwa wanasema wewe mbaya watasema, lakini kwa kweli hatujawahi kupata mtu kama wewe. Mimi nawafundisha hekima ya kimungu watu wa Mungu. Nawafundisha hekima ya kimungu watu wa Mungu. Nani ananielewa? Na ndio maana ofisi hiyo hiyo ambayo unasema baba, kwa kweli mimi sioni kama nina future hapa, kuna watu wanaiombea kwa machozi. Na wakifika sio kwamba hawakutani nayo hayo wanaoliokutana nayo, wanakutana nayo hayo hayo, lakini ngoja niwaambie watu wa Mungu, sisi binadamu wote tuna mapungufu. Yaani sisi tuvumiliane tu. Usione wewe ndio unamvumilia sana mwenzako, na sisi tunakuvumilia sana. Ya. Hiyo operation ya leo ya Roho Mtakatifu mimi naielewa sana. Kwa hiyo na nilikuwa nimejiandaa nikamwambia Bwana Yesu nisaidie hata wasiposema amen nihubiri. Na naona ananisaidia hapa sasa. Sio kama unanielewa? Yaani usione kama wewe unawavumilia sana watu. Unajua kwa kweli kuna watu ni wagumu. Yaani kimsingi sisi tunakuvumilia wewe kuliko. Kwa hiyo sisi tunafanyaje? Tunavumiliana. Na ndio maana usio mwepesi sana kusema unajua kuna watu ni wagumu ukishinda. Yaani wakati wewe umeona ugumu, kumbuka. Hivi unajua hata mimi kabla sijasema kuna watu ni watu, washirika ni wagumu kuishi nao. Hivi na mimi unajua kama mimi ambavyo nawajua washirika na washirika pia mnanijua mimi mchungaji. Sio kama mnaelewa hiyo. Kwa hiyo hapa tunaunganishwa na upendo wa Kristo na misingi ile ya Roho nani Mtakatifu.
Na ile neema na upendo wa Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Yani kwa hiyo tunafanyaje? Tunavumiliana. Na kuna kitu nimejifunza kwenye mentorship. Na especially watu ambao Mungu ametupa kumenta ama tunakuwa mentored. Kuna watu unawamenta wadogo zako ofisini mahali fulani. Wewe unaelewa kwa kama ambavyo wewe kwenye mentorship unayaona mapungufu yao, na wewe pia wanayaona yako. Kwa hiyo usidhani wewe unawavumilia sana, hata wao wanakuvumilia na wewe. Ukijua hicho kitu utajua namna ya kuwachukulia watu kwa upendo, ya kwamba jamani, hivi hata mimi nayo mapungufu, lakini upendo unatuunganisha pamoja. Hebu pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninaona kwa hekima hii ya Roho Mtakatifu kuna watu Mungu anarejesha amani kwenye familia ile ile, kwa mtu yule yule, yani hata sio kwamba kuna kitu kitabadilika, ni Bwana amebadilika, amebadilisha ufahamu wako wewe, na utakuja kugundua kitu ambacho ulikuwa unakiona kigumu sio kigumu hivyo. Ufahamu wewe. Kwenye ofisi ile ile, kesho utaingia unaimba pambio, bosi yule yule hajabadilika, mambo anafanya ni yale yale, ila Mungu kwa hekima yake amekubadilisha wewe. Hebu sema amen katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi ya utukufu katika jina la mamlaka ya Yesu.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.